Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Ommy Kibs TV. Leo kuna bonge la chimbo liko maeneo haya hapa kipande cha Chalinze, tunazungumzia Mkwajuni, yani travel upande wa pili kwa mbele kidogo. Bwana kuna mwana ambaye anafanya mambo mazuri sana katika session nzima ya kusafisha magari, yani pikipiki nini. Jamaa yuko vizuri sana. Mwamba vipi?
Fresh, niambie mwanangu, good harakati.
Kama kawaida. Bwana huyu anamuita Deo. Mambo vipi mzee?
Ah, good mwanangu, harakati.
Uko poa?
Niko poa. Mambo gani?
Bwana ndugu mtazamaji wa Ommy Kibs TV, niko hapa mbele yako Mr. Deo. Deo bwana ni mtu maarufu sana. Gari zote za kifahari unazozifahamu wewe Chalinze na zinazopita hapa zinapita maeneo haya. Sasa kuna kanamna fulani hivi watu wanakuwa na mtafsiri tofauti. Kwa tukasema hapana, lazima tufike mahali tuweze kuhojiana naye. Bwana, kwa wasiokufahamu naomba kwanza ujitambulishe yale majina yako.
Ah, mimi naitwa Deodat William Mchovu, jina maarufu kama niko Deo Kaoshi, niko Chalinze, napatikana upande wa Mkwajuni hapa.
Okay. Okay, sawa sawa. Kwa nini biashara yako hii ya kaoshi tunaona kaoshi nyingi sana, lakini vyuma kama hivi hapa? Hebu njoo njoo kameramani yangu waonyeshe chuma kama hiki hapa eh? Bwana, hii inaitwaje hii?
Hiyo ni Range Rover, yeah.
Hii ni Range. Lakini pia sio hiyo tu, kuachana Brave C, achana na BMW, hii BMW. Lakini hapa kuna chuma nyingine hii hapa. Hii nini pia? Hii Range tena. Bwana, zote zinatua hapa kwa mwamba hapa eh. Mheshimiwa anakuja kuoshaga gari zake hapa. Bwana, vipi mzee wangu?
Ah, fresh tu.
Una lipi la kuambia wanaosema kwamba labda Deo wanatumia labda kizizi, uchawi uchawi nini nini? Maana tunazisikia sana.
Ah, hakuna uchawi kwenye kazi bro. Kuwa smart kwenye kazi yako, nyoka, mtangulize Mungu mbele. Uchawi hakuna bro, ila ni uaminifu katika kazi.
Nakumbuka kuna kipindi fulani ulikuwa maeneo ya pale. Kamera yangu nataka wamweke vizuri. Ulikuwa maeneo ya pale pale mbele pale. Lakini ukahama pale ukahamia huku. Kipi kikakuhamisha na zipi sababu mpaka ukawa upo huku tena?
Ah, bwana ni changamoto tu za kimaisha. Unajua katika maisha tunavyoishi hamna namna mtu anatamani kukuona unasogea.
Ndio.
Kwa hiyo katika zile fiti na nini huku na kule, wakatokea watu wengine wanapahitaji hapo, wakapanda dau, tukawaachia. Mimi nikasogea kwa pembeni, ndo unaniona niko hapa.
Sasa watu wakapahitaji na mpaka sasa hivi hapajaendelezwa, nini shida?
Ah, sijatambua wenyewe bado, lakini katika harakati zao, ila
Inaonekana wewe ni mtoto wa mjini unafanyia figisu, maana yake umetoka pale, watu wanataka utoke waweke kaoshi, wewe ukaweka hatua mbili mbele. Sasa hapo mtu atafunguaje tena naye kaoshi? Hali ya kuwa tayari wewe una jina na una watu.
hapana, hapana, hapa ni mjini na kila mmoja na watu wake, anaweza akafungua akafanya kazi pia.
Kwa hiyo ni akili ya kazi ambayo umekuitumia. Wanasema kuna vitu umevifukia pale, kwa hiyo ndio maana hata yule jamaa nasikia akapotea kabisa sasa hivi, hata simu kwa mwenye nyumba apokei tena.
Hamna, namwamini Mungu.
Au sio?
Namwamini Mungu.
Sawa sawa. Deo, kuna watu walizungusha mambo mengi sana. Hatujui Deo mgonjwa, hatujui Deo kapata changamoto gani. Deo alikuwa kibonge kitambi, lakini sasa hivi kidogo kapungua. Hebu tuambie nini kilikusibu, changamoto gani zimekusibu hata kama nje ya maisha ya kawaida sasa ya kaoshi. Kipi kikasababisha mpaka mwili ukapungua kidogo mzee?
Ah, sasa brother, hivi unaweza ukaugua homa kweli ukawa smart usipungue? Ile ni homa kiuchumi bro.
Kuna watu wakaja rafiki zangu katika kunyapia nyapia wakaniambia bwana, homa ya kiuchumi. Masuala ya mikopo, si madeni, si na nini. Wewe unazungumzaje mtu akisema mambo kama hayo?
Yaani mtoto wa kiume kama mtoto wa kiume kwanza lazima katika kujikwamua kuna namna yote. Mbona wapo wenye madeni wako vikoba huko kausha damu hawajioni wana michezo, sio madeni.
Sasa unachoshangaa ukimbii mji, uko hapa hapa na maisha yanaendelea na unajirecover vizuri. Hii imekaaje mzee? Hebu tupe formula. Unajua kuna vijana wana fight kama wewe lakini wanashindwa kuhandle situation zikifikia namna kama hii.
Yaani kikubwa ndio maana tunasema ni kumtanguliza Mungu, ujasiri na kujiamini katika kazi basi.
Okay.
Ndio maana unaona kuna wengine pia wanakutana na homa kama hizi, ghafla wanafeli na wanarudi nyumbani wanaenda kuchunga na kujinyonga anajinyonga.
Au wanakufariki kabisa. Anajinyonga. Bwana hongera. Mimi leo nimekuja kwa Deo kwa sababu moja tu, kwa sababu Deo kapita kwenye situation ngumu za kila aina. Lakini huyu mwamba hajakata tamaa, hajarudi kijijini, hajataka kujinyonga, akasema hapana, mimi nitapambana mpaka nihakikishe jambo linaeleweka. Na mpaka sasa hivi mambo yuko vizuri. Bishoa maana kabisa, kapigilia pamba, vyuma vinaoshwa, foleni ya kutosha, maisha yanakwenda mzee. Hongera sana kaka. Una lipi la kuambia mandugu jamaa na marafiki na huduma zenu zote ambazo mnazitoa katika maeneo haya ambao hawafahamu na ndio mara kwanza wanakuona leo kwenye kamera zetu na za Ommy Kibs TV?
Tunashukuru kaka. Bwana, tunachotaka kuambia ni kwamba Deo Car Wash tunajishughulisha na shughuli za kuosha magari, sawa. Tunaosha magari, tupo Royal, sawa.
Magari yanatakata, linakuja chafu linavyokuja, likitoka hapa ni safi kwa bei poa kabisa. Vile vile tuna biashara nyingine hapa pembeni.
Ndio.
Tumefungua kama restaurant hapa, tunauza miogo, juisi, mishikaki safi ya nundu. Mishikaki ya nundu ukitaka kuitafuta ipo Chalinze na ni kwa Deo Car Wash peke yake.
Okay.
Na mazingira yetu ndo haya hapa.
Ndio.
Unakuja unapata juisi na mihogo, sawa, mishikaki, pilau, bila kukosa pilau tamu, pilau maridadi kabisa.
Ndio. Kutoka kwa Angel.
Kutoka kwa
Mimi nishawahi kushuhudia utamu wa kula pilau la Angel. Nataka nikuache Deo kidogo. Dada, mambo?
Poa.
Mzima kabisa. Naomba uangalie kule kwenye kamera, kuna watu wanatamani wakuone, eh? Kuna watu wanatamani wataka kukuona. Waone huku kuna kitu gani, eh?
Ah,
Huku kuna kipilipili. Bwana, kwa sababu ipo kwenye mapishi sio vizuri tukamvua, kwa sababu kuna vitu anavitengeneza tengeneza hapa nini. Mambo yapoje?
fresh.
Wasiokufahamu unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Angel, ni huduma gani hapa inapatikana hapa? Maana watu wanakusifia sana. Pilau lake hatari. Kutoka Kalimbwata yule. Hebu tuambie kwanza. Wewe unatoa huduma gani hapa?
Na hapa kunapatikana miogo, juisi, mishikaki, juisi ya tende, pilau nzuri safi.
Juisi inaanzia shilingi ngapi?
Juisi ya kawaida mixer 1000, ya tende 3000.
Ndio.
Kuna juisi ya tikiti mixer, ndimu kidogo na tangawizi 2000. Pilau letu miogo mmoja 500.
Okay, miogo na pilau.
Pilau 2500.
Okay.
Yeah.
Bwana. Asante sana. Bwana, vitu ndio kama hivyo unavyoona, kachumbari ikiwa inaandaliwa namna hiyo. Na hapa naona kuna masuala ya misosi pia. Yes. Paje kwenye pilau tu. Yes, yeah, stop. Nice. Bwana, ndo kama hivyo huduma zinatoka hapa ndani ya Deo Car Wash. Sasa Deo, mimi nataka nimalizane nawe dakika moja ili uendelee na wateja wako. Sasa watu wanapokuhitaji let's say kama una namba za simu ama una social network ambazo zinapatikana kulingana na car wash yako, basi naomba ushare nao.
Nipo TikTok, nipo Instagram maarufu kwa Deo Car Wash. Ukisearch Deo Car Wash Chalinze unanipata.
Deo Car Wash. Okay.
Yeah, kwa namba za simu napatikana namba 0786 83 54 43. Kwa oda kama weekend kama hivi unaweza ukachukua namba hii kwa ajili ya kutoa oda.
Bwana, ndo kama hivyo. Ndio.
Tunafuata gari yako popote ilipo, tunakuirudisha. Unaweza ukapiga simu tukaifuata gari na oda mapema, kwa sababu kazi ni nyingi.
Okay.
Ukichelewa kutoa oda, yeah.
Utaacha ndala wenyewe wanasema.
Acha ndala watoto wa mjini wanasema.
Bwana, kama ulivyosikia Mr. Deodatus ashakusanua namna gani ya kuweza kufanya huduma zinavyopatikana hapa, huduma gani zinapatikana na namna ya kuwapata na mazingira aliyopo. Kwa hiyo wewe mtazamaji wa Ommy Kids TV, basi mimi mwenyewe pia magari yangu yote ya Ommy Kids Daycare nakuja kuoshea hapa, naoshea hapa hapa. Kwa hiyo yanatakata, vijana wangu wanafurahi muda wote, gari inakuwa linanukia. Kwa hiyo nakukaribisha wewe, msanue na mwenzako na jirani yako na rafiki yako, mwambie kwamba kwa Deo ndio mchongo mzima hara.